Huenda ukawa miongoni mwa watu wanaotarajia kusafiri mwishoni mwa mwaka huu kwenda kusherehekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Jeshi la polisi nchini limetaja mambo saba ya kufuatwa kwa madereva, abiria na watumiaji wa barabara ili kuepuka ajali za barabarani katika kipindi hicho. Mambo hayo yametajwa leo Jumatatu Desemba 16 mwaka 2024 na mkuu wa dawati la elimu kwa umma na mafunzo ya usalama barabarani nchini ACP Michael Deleli alipokuwa akizungumza na madereva, abiria na mawakala wa magari katika stendi kuu ya mabasi Nyegezi jijini Mwanza. Deleli amesema ili kuepusha ajali kutokea barabarani, madereva wanapaswa kuepuka mwendo kasi, ulevi, kutokupuuza watumiaji wengine barabara, kupata mapumziko ya kutosha kabla ya kuanza safari, kuhakikisha wanafuata sheria wanaoendesha vyombo vya usafiri barabarani na kuepuka tabia aliyoiita tabia kenge, akimaanisha kukurupuka wanapokuwa barabarani.
Mwaka mpya, kuna mambo ambayo ningependa kuwakumbusha. Sasa hivi tuna ongezeko kubwa la abiria. Ongezeko la abiria kuwa wengi isiwe chanzo cha kuwamaliza barabarani kwa sababu ya ajali. Madereva tunajisahau, na mbaya zaidi ni spidi. Kama mnavyofahamu, chanzo kikuu cha ajali za barabarani katika nchi yetu bado kinaendelea kuonekana ni mwendo kasi. Hicho ndio chanzo kikubwa cha ajali za barabarani. Ajali hizi zinaweza zikaisha tu pale ambapo madereva mtakapojitambua, kwa maana ya kuacha mwendo kasi. Hivyo niwatake madereva, pale yote ile unapoendesha chombo cha moto, fuata sheria. Kuna wengine sasa wanachezea hata mifumo ya kufuatilia mwendo kasi VTS. Tukikubaini ya kwamba umechezea mfumo huo, hutaendesha tena barabarani, kwa sababu leseni yako tutaifungia. Anatumia barabara. Kwa hiyo tuache tabia ya kukurupuka kama kenge, tunaelewana? Lakini mtembea kwa miguu ana haki yake ya kuvuka. Vumilia, tuwe wavumilivu na sio kwanza kupiga mahoni. Kuna madereva wengine akifika mahali analetewa mishikaki hata 10, 20, anaanza kutafuna barabara nzima ni kutafuna. Ameacha kujua kwamba hapo anaendesha amebeba roho za watu. Tuache tabia ya kula wakati unaendesha. Pata muda wa kupumzika, kula, shiba, anza safari. Utambue kwamba dereva yoyote anapoendesha chombo cha moto kwanza awe amekikagua. Huko ndio kuwajibika kwako. Unajua wapi kuna shida, lazima uwe na majibu kwamba umetatua kabla ya safari.
Amenipa maelekezo mbalimbali hapa pia ya kuyafanyia kazi. Mimi ninakiri kuyapokea na kuhakikisha nitayatekeleza na hatutarudi nyuma. Ni mwendelezo tu wa maelekezo ambayo huwa yanatolewa mara kwa mara hapa katika ngazi ya mkoa. Lakini unaona na wenyewe mabalozi wanasema au madereva kwamba wanakutana na askari wengi huko barabarani, magari ya doria yako barabarani, kwa maana yale highway patrol yanapishana, na wenyewe wamekuwa mabalozi, wameendelea kuelezea jinsi gani wanavyoona katika mkoa wa Mwanza mpango kazi ule ulivyo vizuri huko barabarani, kukutana na kila hatua wanakutana na askari. Haya ni maelekezo ya ngazi ya mkoa ambayo ameendelea kuelekeza mara kwa mara na naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa, nami nimeendelea kuyasimamia. Ndio maana unaona wanasema unakutana kila ukipita hatua kadhaa unakutana na askari. Sasa askari wataendelea kuwepo, na hii ni sio mpango kazi wa mchana, ni usiku na mvua inanyesha, jua linawaka, tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza na kuhakikisha Watanzania wanasafiri salama toka ile jiji kuelekea nje ya mkoa wetu.
Naye abiria Meriene Munuo amelishukuru jeshi la polisi kwa kutoa elimu hiyo na kuiomba kuwa endelevu.
Tunashukuru Jeshi la Polisi kutukumbusha na kuwa nasi katika safari zetu na ulinzi pia.
Nalishukuru Jeshi la Polisi kwa utoaji wa elimu kwa sisi abiria, kwa sababu mara nyingi ajali zimekuwa zikitokea kutokana na uzembe wa madereva wanapokuwa wanaendesha, lakini pia sisi abiria tumekuwa ni chanzo cha kuweza kuchochea dereva aweze kuendesha kwa mwendo kasi na hatimaye ajali zinaweza kutokea. Kwa hiyo kwa elimu hii ambayo tumepewa leo na kamanda hapa itatusaidia sisi kuwa wawakilishi wazuri tunapokuwa naendelea na safari na kukemea pale tunapoona dereva anakiuka zile taratibu au sheria za usalama barabarani.